Kuna nyakati tatu ambazo ninapenda katika maisha ya mwanadamu. Kuna wakati wa jana, kuna wakati wa leo na wakati wa kesho. Hizi nyakati tatu amepewa mwanadamu hapa duniani, na kila wakati ni wa thamani kwa namna yake. Tutaangalia leo wakati wa jana. Jana imesheheni mambo mengi. Jana unaweza ukaita ni iliyopita, unaweza ukaita ni historia, unaweza ukasema ni zamani ama nyakati zile za kale. Haya yote yanaweza kutumika kurejea unapotumia neno jana. Matukio ya jana ni mengi wapendwa, na kama utasahau jana ni sawa na kudharau huruma ama rehema za Mungu. Kumbuka somo letu linasema ni huruma za Bwana. Watu tuliowapenda jana tulikuwa nao. Unakumbuka tulipokuwa tukiongea nao, si ni wakati tu fulani uliopita tulikuwa tumesalimiana, kumbe ndio alikuwa ametuaga hivi rafiki yetu. Hiyo ni jana. Unakumbuka wakati fulani jana ulikuwa na afya nzuri, lakini afya haipo. Jana ulikuwa vizuri, jana ulikuwa kijana tena mwenye madaha, jana ulikuwa na sura nzuri na mvuto. Leo sivyo ilivyo. Unajua jana imebeba mambo mengi. Jana ulikuwa na nguvu, jana imekuwa historia sasa. Jana imesheheni kumbukumbu zinaweza zikawa ni nzuri au ni mbaya. Yeremia sura ya 3 fungu la 20, la 21 hadi la 25. Tusikie mafungu hayo.
Hakika kama vile mke amwachavyo mumewe kwa hiana,
Kama mwanamke anavyomwacha mume wake kwa hiana,
ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana,
Mungu anasema ndivyo mlivyonitenda mimi kwa hiana.
ee nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Ee nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Sauti inasikiwa juu ya vilele vya milima,
Sauti inasikika juu ya vilele vya milima,
ni kulia kwao na maombi yao wana wa Israeli,
kulia kwao na maombi. Wana wa Israeli wanalia, wanaomba,
kwa kuwa wameipotosha njia yao,
wanalia, wanaomba, lakini wameipotosha njia yao,
wamemsahau Bwana Mungu wao.
wamemsahau Bwana Mungu wao. Wito unatolewa, hiyo jana mlikuwa hivyo, kumbukeni namna ambavyo tulikuwa vizuri pamoja, lakini mmenisahau, mmeniacha. Wito unatolewa, rudini.
Enyi watoto waasi,
Enyi watoto waasi, rudini.
mimi nitaponya maasi yenu.
Mungu yuko tayari kuponya maasi yao.
Tazama, tumekuja kwako,
Anasema, tazama tumekuja kwako. Huu ni mwitikio wao.
maana wewe u Bwana Mungu wetu.
Wewe ni Bwana Mungu wetu.
Ni kweli msaada haufai unaotazamiwa kutoka milimani,
Ni kweli. Sikiliza, kama unategemea katika maisha yako msaada wowote tofauti na Mungu, haufai.
makutano yenye mshindo juu ya milima.
Hata kama kuna majeshi ambayo yana nguvu, yana mshindo, unayatumainia kupatia wokovu, sikiliza, hayafai.
Ni kweli wokovu wa Israeli ni katika Bwana.
Haifai kweli. Wokovu wa Israeli ni katika Bwana. Haleluya. Kupitia mafungu haya, mwendo wako wa jana ulivyokuwa na Mungu ndivyo ulivyo hata sasa. Kumbuka jana ulikuwa mtu wa maombi sana, mtu wa maombi kweli kweli. Kumbuka jana ulivyokuwa mtu mwaminifu uliyetembea na Mungu. Uliogopa kusema uongo jana. Ndivyo maisha yako yalivyokuwa jana. Ulioepuka kila uovu, macho yako uliyaepusha na uovu, hayakutazama vitu vibaya jana. Jana, kumbuka. Hivyo nakumbuka jana uliheshimu ndoa ya mtu fulani. Kila binti ambaye si mke wako ulimwona huyu ni binti yangu katika Kristo, huyu ni mwanangu, huyu ni dada yangu, huyu ni ndugu yangu. Unakumbuka jana ilivyokuwa. Hivyo unaweza kukumbuka ndoa yako ilikuwa ya furaha sana, mlikuwa na mahusiano mazuri jana. Mwanamuziki mmoja sijui ni wa wapi, akawa anaimba anasema kwamba ninajua ndoa yetu hivi tulivyoungana watu watazungumza sana, lakini nitafanya kila linalowezekana. Mke wa pili sitaki mimi, ni wewe na mimi mpaka mwisho. Watasema maneno yote watakayoyasema, lakini hayo hayatanisumbua kitu. Unakumbuka jana ulivyostahimili ukasimama imara katika maisha yako. Jana ulikuwa mwaminifu. Israeli alitembea na Mungu jana. Wakati Unatafakari njia zako na unawaza jana yako, namna ambavyo ilikuwa nuru yenye kupendeza, lakini kwa namna fulani jana hiyo imeharibika. Wito unatolewa, panasema tubuni, rudini kwangu, niko tayari kuponya maasi yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi kwenye taifa la wana wa Israeli katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 184. Watu walizungukwa na makabila makali yenye kupenda vita, yalikuwa na shauku ya kupokonya ardhi zao wana wa Israeli. Mataifa ambayo yalikuwa ni hatari kwao iliyowazunguka. Zaburi 34:7 anataja ulinzi, ahadi ya ulinzi ambayo watu wake walipatiwa, na kwa ahadi hii walibaki salama katikati ya mataifa haya. Huyu Mungu anayekupenda anakukumbusha. Mithali 27 fungu letu la mwisho, usijisifu kwa ajili ya kesho, usijisifu kwa ajili ya hiyo nyumba nzuri unayoishi, usijisifu hizo nguo nazo zitaabikia, na unasahau kumshukuru Mungu kwa wema wake. Haujui kesho itakuwa na mambo gani. Neno la Mungu linasema kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja. Siku moja ni kubwa, wapendwa. Tumeiangalia jana tu, na sio kwamba jana imekwisha. Ninamwomba Mungu Roho Mtakatifu akuongoze utafakari jana